Haya ndiyo mabaki ya gari hili la viti saba la kukodishwa lililokuwa na watu wanane, miongoni mwao wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta na kile cha Dedan Kimathi. Watu hao wanane wanadaiwa kuondoka Nairobi kwenda Meru kutoa heshima zao za mwisho kwa rafiki wao wa karibu aliaga dunia, lakini hawakufahamu kwamba mauti yalikuwa yakiwasubiri mbele. Duncan Mutoru ambaye ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kimathi ambaye ni mmoja wa walioaga dunia kwenye ajali hiyo mbaya, anasemekana kuwapigia simu wazazi wake kuwafahamisha alikokuwa.
10 minutes before our son died, he had called him and he told him he was okay.
Hata hivyo, kulingana na babake Duncan, wanane hao waliamua kuzuru soko la Magena ambako rafiki wao mwingine alikuwa ameandaa karamu ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Mwendo wa saa 2 usiku, dereva wa gari walimokuwa akisafiria anayedaiwa kuliendesha kwa kasi alijaribu kupita gari lingine ndogo, lakini akagongana na gari ya aina ya Kanta lililokuwa likisafiri kutoka upande mwingine wa barabara hiyo.
Kulingana na ule urefu wa gari ilikuwa inatoka mbele, haingeweza kumruhusu yule ambaye alikuwa ana overtake ile gari aweze kupita. Kwa hivyo ikambidi aanze kutafuta mbinu ya kurudi upande huu. Kwa bahati mbaya akaguza hii gari ndogo, akarudi upande huu, wakapatana head on collision na hii gari ndogo ya red.
And when I heard about it, about the accident, I decided to go there personally, and then I had to confirm that my son indeed was there.
Sita kati yao wanasemekana kuaga dunia papo hapo, ilhali wengine wawili wakithibitishwa kufariki walipofika katika hospitali kuu ya Kisii. Watu wengine watatu wakiwemo dereva wa Kanta hiyo wanasemekana kujeruhiwa vibaya na kukimbizwa katika hospitali hiyo hiyo. Mwanafunzi mmoja alinusurika.
I advise the other students, especially who are in various universities, to be very careful with life, because life is too sweet and very fast. It's quite unfortunate that this was my only son of among my three daughters, and that was my firstborn.
Akithibitisha kisa hicho, komandanti wa polisi wa utawala huko Sameta, Robert Mulwa, alisema dereva gari hilo lililokuwa limewabeba wanafunzi hao alikuwa akiendesha kwa kasi kwenye barabara ya Kisii-Ogembo wakati ajali hiyo ilipotokea mwendo wa saa 2 usiku. Juney Karisa nikiripotia Darubini Wikendi.